Sema cha kwanza, kuna tofauti kati ya tajiri na mali zake. Japokuwa watu maskini wao huamini ya kwamba tajiri na mali zake wameshikana, kwamba ukimnyang'anya hela zote benki amefilisika. Hapana, hajafilisika, amepoteza hela ila amebaki tajiri. Hivi kwa mfano, ukimnyang'anya tajiri wa kwanza Tanzania hapa hela, anaitwa nani yule? Dewji, anaitwa Dewji au Bakhresa. Ukimnyang'anya hela hujamfilisi, umemnyang'anya hela, hujamnyang'anya utajiri. Ulichomnyang'anya, umemnyang'anya matokeo ya utajiri ulioko ndani. Utajiri ulioko ndani yake ndio umeanzisha makampuni. Utajiri ulioko ndani yake ndio umeanzisha vitu unavyoviona. Wewe huyu Bakhresa unayemuona hakuwa tajiri alipoanza kushika hela, alikuwa tajiri alipokuwa na mawazo ya nini afanye. Alikuwa tajiri siku alipojua cha kufanya kwenye akili yake, akaandika chini namna gani aanze kukifanya, ndio siku alipotajirika. Kwa mtu anahama kwenye umaskini siku anapoanza kuwa na mawazo ya maendeleo, nini afanye ili abadilishe hali yake. Hiyo ndio siku mtu ameanza kuagana na nini? Na umaskini. Mawazo ya maana yanapoanza kuingia ndani yako, ukaanza kuyaamini na ukaanza kuyaandika, ukaanza kuulizia ufanyeje ili yatimie, asibaki wewe. Hapo tunasema tayari umeachana na nini? Na umaskini, kwa sababu umaskini na utajiri ni ukuta kwenye mawazo yako. Kuta upi upo kwenye mawazo yako? Kuna kuta mbaya zimejengwa kwenye akili ya maskini ya kwamba wewe sio tajiri kwa sababu huna hela. Kwa hiyo anajua kwamba yeye ni maskini kwa sababu hana hela. Kweli sio huo. Hakuna maskini kwa sababu ya hela, au maskini kwa sababu hana gari, maskini au kwa sababu hana nyumba, maskini kwa sababu hana kiwanja. Hiyo hapana. Kuna tofauti kati ya tajiri na mali zake. Nimesema Mithali 18 mstari wa 11, maandiko yanasema mali ya mtu tajiri. Nikajaribu kutofautisha, nikawaleta hao watu wawili mbele yako makusudi ili tutofautishe. Nikasema huyu ni tajiri mwenyewe sasa, Bwana Elia, halafu hii ni mali anayoimiliki. Ukiwaunganisha, shikaneni mikono hapa. Mkishikana mikono sasa hapa ni tajiri na mali yake, mali ya mtu. Ila hata ukivitenganisha, tengana, ukitenganisha hapa, huyu Bwana Elia anabaki kuwa tajiri Elia, halafu huyu Bwana Jose anabaki kuwa mali ya tajiri. Kwa hiyo tukimuondoa huyu hapa akaondoka jumla, huyu haitwi maskini, anaitwa tajiri Elia ambaye mali zake zimepata changamoto. Sasa maskini anaamini siku mali zikiondoka wewe ni maskini. Anachosahau ni kwamba hata kama mali zimeondoka, nina uzoefu wa namna ya kutengeneza mali, huwa haujaondoka. Nina watu ambao nilikuwa nimewapata walikuwa wanashirikiana na mimi kuzalisha pesa na wananiamini, wanaweza kunikopesha, wanaweza kaniletea mzigo wao nikauza, au sijawapoteza. Kwa hiyo mimi sio maskini, mimi sio sana. Ingawa nikisimama hapa akasema toa 5,000 sina, toa 10,000 sina, nionyeshe unachomiliki sina, ila haimaanishi ya kwamba mimi ni maskini. Hapo ndo shida ya maskini ilipo. Maskini wanaamini kama una hela kwenye wallet wewe ni maskini, kama una hela kwenye pochi wewe ni maskini, kama una hela kwenye akaunti ya benki wewe ni maskini. Ndio maskini wanavyofikiri. Matajiri wako tofauti, wanajua mtu anaweza akawa tajiri na asiwe na kitu mkononi, ila alichonacho ndani ni kikubwa kuliko ambacho labda watu wengi wanacho mtaani. Utajiri sio nini? Sio vitu, ni thamani anayoijenga mtu siku kwa siku. Nikatoa mfano wa mwanamke mjamzito, nikasema akikwambia nina mimba ya wiki moja, huwezi ukasema acha utani wewe, tumbo lenyewe hakuna. Natarajia kuwa na mtoto miezi 9 ijayo, unasema kwa hilo tumbo mtoto atoke wapi? Ni kweli yumo. Ukikataa, kadri muda unavyokwenda utaanza kuona mabadiliko. Tangu siku ya kwanza alipokuambia ni mjamzito, alikuwa mjamzito. Ni kama mimi hapa nilipofikia, hata ungefanyaje siwezi kuwa maskini. Yaani siwezi tena, nimeshachelewa. Mambo niliyoyaingiza ndani ya roho yangu na ufahamu wangu yameshavunja jumla uwezekano wa kuwa maskini. Siku utakapokuwa unaniona nakuja hapa msafara wa magari 20, sio kwamba ndio siku nimetajirika. Hiyo ni watu wamegundua thamani, wameona wanisindikize. Itawezekanaje nitembee peke yangu? Kwa hiyo sio kwamba ndio siku nimetajirika. Nilishatajirika muda. Sasa sikiliza, unapokaa unasoma vitabu kuhusu pesa, mfano namna ya kuanza biashara, tayari hapo umetajirika. Sikilize mimi, unapokaa ukaangalia video inayosema mambo ya kuepuka ili ufanikiwe kifedha, tayari au ukishajua mambo ya kuepuka na ni kweli ni halisi kama ulivyoelekezwa, na ni kweli huwa yanazuia watu wasifanikiwe, tayari wewe umepiga hatua kuelekea utajiri kuliko asiyejua. Unapohudhuria semina ya mambo gani ufanye ili upate wateja zaidi, kaelewa hiyo kitu, tayari wewe umeongeza kitu. Mwenzako na wewe mtapanga na yeye, ila wewe tayari una hatua, unajua kitu kinaitwa nifanye nini ili kuvuta wateja. Yeye anakaa tu anasema wateja wakitaka wanunue, hawataki watafanyaje? Ni Mungu anaamua. Mungu anaamua waje wasije. Huyu wa pili anajua namna ya kufanya ili waje. Huyu anasubiri Mungu tu.
Na huyu mnaye Mungu naye ni wa kwake. Kwa hiyo kwenye eneo la Mungu wote mnashare. Kwa hiyo hakuna anayemzidi mwenzake. Yeye ana Mungu na wewe una Mungu. Sema sasa wewe una ziada, unajua namna ya kupata wateja. Kwa hiyo moja kwa moja nani atauza kati yenu hapa? Huyu anayejua namna ya kupata wateja. Tayari kumbe haikuanza na kupata hela mkononi, ilianza na mambo sahihi ya kufanya. Hapa ndo shida ya maskini ilipo. Shetani na watu wote wasiotaka watu wafanikiwe wanakudanganya kwamba wewe ni tajiri. Wewe unafundishaje watu utajiri wakati wewe una nyumba, una mali, una vitu? Sikiliza, utajiri sio vitu. Utajiri ni thamani alionayo mtu ndani.